Yes, ladies and gentlemen, popote pale ambako unaendelea kuifuatilia TV yako pendwa, na hii ni Reconnect kupitia Bulldozer TV. Siku hii ya leo niko na ishu muhimu sana kabisa, na ningependa nikusogezee karibu yako ili upate kufahamu kila ambacho kinaendelea. E bwana, kabla sijaenda mbali sana, kwanza nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, like, share and comment, chochote kila ambacho unaona kwako ni sawa. Hii ni Reconnect, na siku hii ya leo napenda nikusogezee matukio muhimu na adhimu ambayo yametokea katika kikao cha siku hii ya leo cha Baraza la Mitume na Manabii Tanzania, yaani wanachama wa chama cha Baraza la Mitume na Manabii Tanzania mkoani Kagera. Siku hii ya leo wameweza kukutanika na kuzungumza mambo kadha wa kadha, lakini hoja kubwa ikiwa ni tunakwendaje Mwanza, na hii ni baada ya kufanya maandalizi hapa na pale kwa ajili ya kushiriki mkutano mkuu wa mwaka wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania hapo Mwanza ndani ya mwezi wa 11. Bwana, kikao hiki kimefana sana na kimefanyika katika viwanja vya makao makuu ya kanisa la Adonai International Ministry iliyoko chini ya nabii na mchungaji King James, huyu ambaye pia ndiye mheshimiwa makamu wa pili wa rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Bwana, kikao hichi kilileta bashasha kubwa na tabasamu kubwa kwa mitume na manabii wale ambao bado walikuwa wajalipia ada zao za mwaka shilingi ile 50,000 50,000 kama ada ya kujiunga na baraza hili la mitume na manabii Tanzania. Na furaha hii imekuja tu pale baada ya makamu wa pili wa rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania BACT, Mheshimiwa Nabii King James kuweza kutoa ofa ya kuwalipia ada ya mwaka wanachama wote ambao walikuwa bado hawajalipia ada zao, hata wale ambao wamejiunga na Baraza la Mitume na Manabii Tanzania mkoa wa Kagera kwa siku hii ya leo. Kwa kweli jambo hili limesababisha furaha na shangwe kubwa sana kwa mitume na manabii ambao wamehudhuria kikao hiki cha siku hii ya leo. E bwana, kwa ufupi sana, mtumishi wa Mungu safi.
Mungu awabariki sana.
Bwana, siku sawa. Amen.
Amen.
Okay, haya ndiyo yaliyotokea, na baada ya hapo baadhi ya viongozi wameweza kuzungumza baada ya hicho kikao cha tunakwendaje Mwanza. Wameweza kuzungumza mawili matatu, akiwepo mwenyewe makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Nabii King James ameweza kuzungumza mawili matatu, lakini katibu wa BACT mkoa wa Kagera Mheshimiwa Nabii Kabengwe na ameweza kuzungumza. Apostle Isaya ambaye ndiye makamu mwenyekiti wa Baraza la Mitume na Manabii mkoa wa Kagera naye amepata mawili matatu ya kuzungumza. Lakini zaidi pia kilichoongeza furaha na shamra shamra nyingi ni baada pia ya makamu wa rais Baraza la Mitume na Manabii Tanzania kutoa ofa ya gari litakalosafirisha mitume na manabii kwa ajili ya kuhudhuria kikao ama mkutano wa kihistoria wa mwaka wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania ambao unakwenda kufanyika pale mkoani Mwanza mwezi wa 11. Sihitaji nimalize uondo, basi tujiunge na mtangazaji wetu ambaye pia na yeye yuko katika eneo la tukio, Hafsa Kazinja, Mama Kazinja. Okay, hii yote ndani ya Bulldozer TV na hii ni Reconnect. Mimi naitwa Kazinja the Power. Keep it track, keep watching your TV, ladies and gentlemen. Reconnect.
Na mtazamaji, nikwambie tu hapa tupo katika jengo kubwa zuri kabisa katika kanisa zuri Adonai la mtumishi wa Mungu. Ni kama hivi ambavyo tuko naye hapa, kama unavyotuona leo ni mtanashati amevaa, yani niseme amazing, umeelewa? Basi nikwambie tu hiki kilikuwa ni kikao cha mitume na manabii BACT, ambapo ni mi niseme kikao cha leo kimekuwa ni cha baraka sana, na mimi mwenyewe nimealikwa siku ya leo na nipo hapa na nimependa, na kizuri zaidi kilichonifurahisha ni kwamba kumbe hata mitume na manabii huwa wanakaa wanaambizana bwana, wanaambizana kwamba hapa unakosea, hapa ni hivi, hapa ni vile.
BACT.
Bwana, leo nimeiona, nimeinyaka hiyo. Kwa hiyo moja kwa moja niseme tu kwamba mtumishi wa Mungu hapa ameweza kutoa ofa nzuri sana, ofa kabambe ambayo leo ameweza kutoa ofa kwa wale ambao ni wanachama wapya nikiwemo na mimi.
Na wewe
Ameweza kutoa ofa kwa ajili ya kupata kusajili, lazima usajiliwe kwa shilingi 50,000, ada shilingi 50,000 ili uwe mwanachama, uache kutembea chini ya migongo ya watu.
ada ya kuwa mwanachama.
Ujulikane Tanzania kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu halali na utapata huduma zote ambazo zinakuhusu. Kwa mfano hata utetezi, kuna mambo mbalimbali unajua nini, lakini unapokuwa katika baraza na wenzio wanakutambua, ndio ushirika na ndio umoja. Na tunaambiwa kwamba tunapokusanyika wengi, hata Mungu mwenyewe anasema wakusanyikapo wawili na yeye wawili watatu, na yeye anakuwepo kati yao. Kwa hiyo hii ni kitu nzuri kwa sababu mnatambulika kiserikali, unatambulika na viongozi mbalimbali, lakini pia kuweza kupata connection za sehemu mbalimbali. Basi nikukaribishe sana ndani ya,
BACT.
tuseme wote kwa pamoja, Basi.
BACT.
Tabasamu mnafanya hivi. BACT woyo. Na mtazamaji, tuko hapa na rais makamu wa pili wa rais wa BACT.
Makamu wa pili wa rais.
Ya, labda nimuulize tu maswali mawili matatu. Mheshimiwa, kwanza shalom. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Tumepatia sana.
Ndio. Basi kwa faida ya mtazamaji naomba tu labda aweze kufahamu tu BACT ni nini na uzungumzie kidogo kuhusiana na kikao cha leo.
Hiki ni kikao cha mitume na manabii BACT. Nafikiri kwa kifupi siwezi kueleza sana, lakini inaitwa BACT, Umoja wa Mitume na Manabii Kagera.
Yes.
Ambapo kiongozi wetu mkuu anaitwa Joshua Alam Mantalia. Kwa hiyo lengo la mkutano huu, tutakuwa na mkutano mkuu wa baraza utakaofanyika Mwanza kitaifa. Yes, kwa hiyo leo tumekutana, kwanza ni siku maalum. Kwanza tunakula nyama choma, tunajadili huku kuna nyama choma, tunaendaje Mwanza? Ndio lengo kubwa, tunaendaje Mwanza, tutafanyaje? Nafikiri kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ni mkutano ambao, au niseme ni kikao au ni mkutano ambao tunajadili mkutano mkuu utakaofanyika Mwanza ambao uko kikatiba, ambao unafanyika kila mwaka mwishoni mwa mwaka, niseme kila mwezi wa 11 mwanzoni.
Na labda tuseme lengo la mkutano huo mkuu utakaofanyika Mwanza, lengo lake ni nini?
Lengo la kwanza la huu mkutano nafikiri kwanza baraza inakuwa nafikiri kwanza linatambulisha, linapokea wanachama wapya. Alafu pia na kujadili mambo mbalimbali yanayohusu baraza, changamoto za wanabaraza. Nafikiri kikubwa ni hicho.
Okay, kuna watumishi wa Mungu wengine ambao huwa hawako popote, yani hawako kwenye baraza lolote. Labda unawaambiaje?
Tunawakaribisha. Tunawakaribisha. Ni baraza lililosajiliwa, linalotambulika kiserikali, lina viongozi wake makini, ambaye kiongozi wetu mkuu anaitwa Joshua Alam Mantalia, kiongozi mmoja makini mwenye hekima zake na busara zake. Niseme tunawakaribisha kwamba watakuwa salama. Ni baraza kama lilivyo mabaraza mengine CPCT, TEKI, BAKWATA, CCT, na hili ni baraza la tano na la mwisho. Kwa hiyo watumishi wa Mungu ambao hawako kwa baraza lolote, ama pia akiona mabaraza mengine anazingua, analikwa huku. Kwa kifupi, BACT tuko salama,
Yeah, kwa hiyo akiona anazingua anakuja huko.
anakuja huku, hakuna mbambamba.
Hakuna mbambamba. Yeah. Yeah, basi mimi niseme tu mtazamaji, kama jinsi ambavyo umeambiwa, lakini swala la mwisho kwako, labda unaweza ukatuambia faida kidogo tu ya yeye kuwa katika hili baraza.
Faida ya kwanza ya kuwa BACT kama mwanachama au kama taasisi, faida ya kwanza unakuwa na watetezi, kwa sababu hii dunia ina changamoto nyingi. Mfano, kuna watumishi wa Mungu wengi, mfano walio vijijini, kuna kuonewa bila sababu. Kwa hiyo unapoonewa bila sababu, BACT, akiwa mwanachama wa BACT, faida ya kwanza ni kutetewa.
Na Biblia inasema kwa maana najua mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wetu wa kwanza ni Yesu. Lakini Yesu pia aliweka utaratibu akasema mwe na umoja kama mimi na Baba tulivyo na umoja. Kwa hiyo kuna nguvu kwenye umoja. Ni baraza lakini pia ni umoja ambapo tunaweza tukashikana katika mfano kwa ambao wao kwenye baraza kuna mambo mbalimbali siwezi kuyataja hapa, lakini linabeba.
Ndio.
Lakini kikubwa ni utetezi. Rais wa baraza, tuna wenye viti wa mikoa, tuna wenye viti wa wilaya, kuna kanda. Kwa hiyo aliye kwenye wilaya iwapo atakutana na maonevu yoyote, baraza linahusika kwa ngazi ya wilaya. Wilaya ikishindwa kuna mkoa, mkoa ukikwama kuna taifa. Hapo kwa taifa juu hamna kinakwama. Taifa likishindwa, Yesu.
Yesu mwenyewe. Okay.
Ni hivyo.
Yeah, mimi niseme tu mtazamaji, yeah, sina la kusema. Naamini umepata kusikia, na wewe kama mtumishi wa Mungu popote pale ulipo una haki ya kutetewa, una haki ya kutambulika na nchi yako kiserikali. Uwe ni binafsi, si ndio?
Ya, hili lina kwa sehemu hiyo tunasema ni baraza mseto. Kuna wale wainjilisti, yeye amkini hana dini, hana nini, bado ni wale watu yani mfano labda niseme, nitoe mfano wa mhubiri mmoja maarufu wa nchi hii anaitwa yule mzee wetu Mwakasege, Mwalimu Mwakasege. Yule huwa nafikiri hata sisi tungemwalika anaweza akaja. Yule yuko huru, tuseme ni mhubiri huru, hana dini. Lakini yani kwa watu wa namna hiyo anaweza akawa BACT. Alafu kuna mwingine pia ana dhehebu na kuna mwingine pia yuko chini ya dhehebu, anaweza akawa BACT. Hata kama muimbaji, kuna mwingine ni muimbaji, yani huduma yake ni ya uimbaji. Kama wewe hapo.
Ndio.
Hata wewe una haki ya kuwa BACT, kwa mwanachama binafsi. Una dhehebu, una dini ya bibi wala babu, ila ukawa BACT. Kuna jinsi pia na wewe inaweza ikakutetea. Labda unaweza ukahitaji, maana tunakoelekea huko unaweza ukahitaji, nataka kwenda nyewe waimbaji mnaenda sehemu nyingi. Nataka kwenda Maulaya huko, nataka kwenda Kenya, sio nataka kwenda wapi. Yamkini huwezi kujua. Kuna wakati unahitaji visa, kuna tunakoelekea. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Haya, unaweza ukasema nataka visa, si ndio? Au passport au visa. Kaambia wewe ni katika mabaraza matano uko sehemu gani? Nasema niko BACT. Kwa hiyo haya, tupe utambulisho. Yamkini kwa sababu umelipa ada unakuwa na kitambulisho chako cha BACT. Mbali na kitambulisho, mahali uliko, kama uko kwa wilaya au kwa mkoa ama kwa taifa, waweza wakakuandikia barua yenye muhuri wa BACT ya Mheshimiwa Rais na labda na katibu mkuu namna hiyo, au mwanasheria, maana tuna na mwanasheria mkuu hivyo. Kwa hiyo ukaenda pale ikakudhamini, na hiyo ni faida.
Naam, umejisikiaje leo kutoa ofa kwa ajili ya wale wageni
Safi sana, heri ya kutoa kuliko kupokea.
kuliko kupokea? Basi niseme tu mtazamaji, nadhani umeweza kuelewa. Mimi niseme nikutakie maandalizi mema ya kikao cha Mwanza
Amina. Na nyama choma.
na nyama choma. Yeah.
Kwa usisahau kuwepo Mwanza na wewe.
Amina. Amina. Mtazamaji, tunao watu wengi, wote hawa kama jinsi ambavyo unaona hapa ni mitume, manabii, wainjilisti, huduma zote tano, walimu na maaskofu, lakini pia wachungaji.
Maaskofu.
Kwa moja kwa moja labda katibu, leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuweza kama wengine ambao ni wageni ambao hawajui BACT, ni mara ya kwanza wamefika, tumeweza kufahamu umuhimu wa BACT, lakini pia katibu, kama katibu unazungumziaje kikao cha leo?
Mimi kama makamu mwenyekiti mkoa huu wa Kagera, kikao cha leo kimekuwa na baraka kubwa sana. Kwanza tumepokea wanachama wapya na wamepata ofa ya kulipiwa ada na wameahidiwa kwamba watapata vitambulisho kwa ajili ya kutambulika. Kwa hiyo kikao cha leo kimekuwa baraka kubwa sana.
Lakini pia huko unakotokea mwenyekiti ni Karagwe.
Natokea Karagwe.
Karagwe kuna watumishi wengi tu ambao pengine kama alivyosema mheshimiwa hapa kwamba wale ambao kuna wengine wapo lakini hawajui haki zao. Ni watumishi wa Mungu wanajua tu Yesu ni mtetezi, lakini hata Mungu mwenyewe anasema ameweka mamlaka ambao ni serikali, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo lazima na yenyewe mambo mengine tu unaachia serikali, lazima iweze kufahamu, kuwafahamu, kuwatambua.
Yeah.
Kule kwako vipi? Kuna watu umewaalika labda katika ibada?
Karagwe BACT inatambulika kwa sababu tumeihubiri sana. Tumeihubiri sana na mambo yako vizuri.
Ndio mtumishi wa Mungu, tazama mbele kidogo.
Amen.
Bado niko na wewe. Wangapi wamekuja labda leo?
Leo wamekuja wanachama kutoka Karagwe, wamekuja wageni kutoka Karagwe. Kwa hiyo Karagwe iko vizuri kwa ajili ya BACT.
Na unawaambiaje labda wale ambao bado hawajajiunga na baraza na hawana mawazo ya baraza ya kujiunga na baraza?
Wale ambao wapo wapinzani, siku zote huwa vitu vizuri vina upinzani. Kwa hiyo wapo ambao wanapinga baraza, wapo ambao wanakubali baraza, ila wanaogopa kwa sababu wako chini ya miamvuli mingine ambayo haikubaliani na baraza. Lakini yote kwa yote baraza ni kama maji, iwe isiwe, utaingia kama moyo wako utakuwa unakusudia.
Tunakuelekea kama jinsi ambavyo nimesikia kwamba tunakuelekea kwamba lazima utambulike uwe katika mabaraza, na tumesikia kwamba mabaraza yako kama manne au matano, lakini sasa katika hayo ina maana lazima mtumishi wa Mungu yoyote awe sehemu mojawapo.
Yeah. Matano.
Lakini je, vipi kwa yule ambaye tayari yuko sehemu nyingine? Huku BACT inakuwaje?
Tunaheshimu mwanafunzi wa mwalimu mwingine. Kama kule aliko yuko salama, akae na usalama wake. Kama hayuko salama, tunamkaribisha.
Asante sana.
Asante sana. Amen.
Na mtazamaji huyo ni
Mimi ni Apostle Isaya Ndayisenga, makamu mwenyekiti mkoa wa Kagera.
ambaye ni nani katika BACT? Yeah. Asante sana, asante sana.
Asante. Amen.
Lakini mtazamaji, tunaye hapa katibu. Katibu kama unavyomuona katibu kama katibu. Katibu bwana ndiye ambaye waga anafanya mambo yote, kalamu nini nini, mambo yote, document nini, vitabu, ndio maana unamuona hapa na simu mbili nini, mambo yote yako hapo.
Document. Yapo vizuri.
Basi katibu kama katibu, hebu tuambie, wasalimie wananchi wako, wasalimie watumishi wa Mungu, lakini pia waambie neno kuhusiana na BACT.
Amin. Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji. Napenda kuzungumza BACT kama ilivyozungumzwa hapo awali. BACT ni baraza zuri ambalo limeundwa kabisa chini ya rais wetu Allan Mwantyala. Ni rais ambaye kwa kweli tumepewa na Mungu, anaiongoza vizuri BACT. Leo ilikuwa ni kikao cha tunakwendaje Mwanza, maandalizi ya kikao cha mkutano mkuu wa Mwanza wa BACT. Walioko mahali hapa ni watumishi wa Mungu kutoka maeneo mbalimbali mkoa wa Kagera. Tunashukuru Mungu kwamba kikao hiki kimeenda vizuri, tumepokea wageni wengi leo na pia tumepata ofa. Makamu wa pili wa rais ambaye ni King James ametoa ofa ya kulipia wageni wote ada, na pia hata wengine wale wenyeji ambao walikuwa bado hawajalipa ada, amesema na wao watawalipia. Kwa hiyo kuna namba kubwa hapa ambayo makamu wa pili wa rais ametoa ofa hiyo kwamba atawalipia ada 50,000 kila mmoja, ili kila mtumishi wa Mungu asajiliwe na BACT kihalali. Lakini pia makamu wa pili wa rais ametoa gari kubwa lenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 40 kwamba wachangie mafuta, gari litawapeleka free Mwanza, amelitoa. Kwa hiyo tuna makamu wa pili wa rais ni mzuri.
Ndio kabisa. Hiyo hapo.
Gari lenyewe ni hilo hapa, lina picha kabisa hii hapa gari limeandikwa Adonai, Adonai.
Tena isogelee, waambie tumeshajiandaa. Twende kabisa. Sipoisogelea itagoma kuwapeleka.
Gari mtangazaji ni hili hapa ambalo makamu wa pili wa rais ametoa.
Waambie Arusha tumejiandaa.
Kwa hiyo Arusha mtuangalie, tumeshajiandaa Kagera,
Waambie Arusha, waambie Arusha tumejiandaa. Waambie tuangalie vizuri.
Mwanza.
tumejiandaa Kagera, tukutane Mwanza. Makamu wa pili wa rais Mheshimiwa King James atoa gari hili lote litapeleka watu.
Waambie tumejiandaa.
Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa ajili ya safari.
Wasituzoee.
Lakini pia kuna na hii katibu.
Na hii itachukua baadhi ya viongozi.
Mnyama.
Ni V8 mpya, V8 nzuri kabisa imekamilika, na yenyewe itabeba baadhi na kuna nyingine.
Waambie na kuna nyingine.
Kwa hiyo tuna hii tutakuwa nayo pia.
Yeah.
Kwa Moshi, kanda ya kati, kanda gani nyingine ile?
Kanda nyanda za juu kusini.
Kanda ya nyanda za juu kusini, kanda ya kati, Wewe mwenyekiti, kanda gani hapa Dodoma kwa Richard hapa? Wewe makini sana.
Kata.
Kada kati hiyo.
Hii tunaita ubaya ubwela.
Wao tutakuwa na huyu mnyama huyu.
Na mtazamaji umesikia ubaya ubwela, lakini ubaya ubwela huo ni katika roho.
Kwa
Katibu, hebu tuendelee.
ndio mama. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri.
Yes.
Tuna magari yatatupeleka. Tumesema kuna hili basi kubwa na tunakuwa na V8.
Lakini pia kuna Costa.
Lakini pia tuna Costa jinsi ambavyo, maana tunaona tuna mwitikio mkubwa watu watakaoenda Mwanza.
Ndio.
Tunataka tukaenda Mwanza hata watu 100.
Yeah.
Na bahati nzuri makamu wetu wa rais kama wa pili huwa hana shida.
Hana mbambamba.
Amesema hata kama mtu atakwama kule yuko tayari.
Alafu tuna mwenyeji wetu Mwanza
Kwa hiyo lakini pia na mimi ni mwenyeji
Ndio.
atatulaza pale Shinyanga Guest pale ametuambia.
wa mkoa, kwa hiyo watu watalala. Hakuna mtu atakayetoka huko kwa shida tena.
Naam. Niseme kama katibu Bwana Mipango tayari amekwisha kutuambia jinsi ambavyo mambo yatakwenda, shughuli zitakwenda. Vipi kuhusu nyama choma? Maana unajua wewe ndio mtu wa mipango.
Nyama choma tayari ziko tayari kabisa.
Aha.
Tukimaliza na zoezi hili tunaingia nyama choma. Mheshimiwa makamu wa pili wa rais ameandaa mbuzi wawili wakubwa. Kwa hiyo tunaenda sasa kushughulika na nyama choma.
Ndio. Sasa hiyo peke yake inatupa picha kwamba siku hiyo Mwanza itakuwaje?
Sasa siku hiyo Mwanza nafikiri yani kwa hiyo kitakachotokea Mwanza nafikiri kitakuwa ni kitu ambacho hakitasahaulika.
Nini kitatokea?
Waje wajione.
Waje wajionee. Kwa kweli BAKT inazidi kutikisa nchi hii, maana watu wote wana umoja wa BAKT, wana umoja mkubwa.
Ndio. Na mpaka sasa labda kuna washirika niseme
Ndio
wangapi labda ambao tayari wamekwisha kujiunga BAKT, yaani tuseme Tanzania nzima.
wanachama Tanzania nzima. Njoo Mwanza.
Aje nije Mwanza, nitajionea. Basi nitajionea Mwanza.
Utajionea wewe. Bila.
Yeah, niseme tu mtazamaji, nadhani umesikia. Wewe kama umeambiwa kama ni mwimbaji, kama ni mtumishi wa Mungu, wa karama zote tano, wewe ni mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, nabii na mtume, wewe hakikisha unaingia BAKT kwa ajili ya usalama wako zaidi, na utajisikia uko huru. Na hata kama wewe ni mtu tu ambaye hauna kanisa, lakini ni mwinjilisti anafanya hata mitaani wapi popote pale, unapaswa kuwa na baraza ambalo litakutetea, ambalo ni zuri. Mipango mingi sana utaipata ukiwa ndani ya BAKT. Basi mi niseme tu shalom, Hafsa Kazinja Christine, shalom.
Yes, na baada ya hayo mengi kutokea na nini, furaha zikaongezeka maradufu baada ya mitume na manabii kuunganika pamoja katika chakula ya mchana nyumbani kwa Nabii King James ambaye pia ndiye makamu wa pili wa rais Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Nyama choma, chakula safi, vinywaji baridi. E bwana, ilikuwa burudani kabisa na kusogezea matukio haya ili upate kuenjoy. Hii ni ya kwako ndani ya Reconnect kupitia Bulldozer TV. Amka Zinga the Power.
Bulldozer TV, reconnect me to God.